Jina langu ni Kevin Stanislaus Soter, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya mziki, Baraza la Sanaa la Taifa. Zimesharuhusiwa kuweza kuanza kulipwa, na mchakato wa kulipwa una stages. Kuna vigezo ambavyo wameviweka. Kwa mfano nachofahamu kwa Facebook, mimi nayo Facebook yangu account ambayo ina followers kama 5,000, nimefika level ya 4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo wameviweka. Moja ni uwe na followers 5,000 na kuendelea, lakini pia uwe una post videos kwenye Facebook. Wanalipa zile reels, sio picha. Uwe umeweka hizo reels za kutosha. Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako, swala la kulipwa limeshaanza, yani tumeshaanza sasa hivi. Kikubwa ni wale wanaotengeneza maudhui waanze kuongeza ubunifu, sawa? Waanze kufuatilia kupata elimu ya ili nilipwe natakiwa nifanye nini, ambayo ndio inatolewa leo. Kwa hiyo hili jambo limeshaanza, yani tunapoongea hapa tayari tumeanza. Bado Instagram tunaamini leo ndo uzinduzi. Kwa leo Meta wanazindua kulipwa hapa nchini. Kwa hiyo nafikiri kuanzia leo na kuendelea mambo yanakuwa mazuri hapa kwetu.
Sawa, swali lingine ni maudhui ya aina gani hasa? Kwa sababu
Nafikiri hilo ni swali zuri, sio Meta tu, linakuja hata kwetu kwa BASATA. Yeah. Kimsingi ni maudhui umesema ya namna gani? Kuna maudhui ya video, lakini wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Tuna kenge wengi ambao nina uhakika watakuwa wanaweka content ambazo sisi hatuzihitaji kama taifa. Ndio maana nimesema pale mwanzo kwamba tunahitaji hawa watu wazingatie maadili. Na sisi BASATA mnatujua, si ndio hivyo? Kazi yetu sio kufungia, lakini ni kupromote kazi za sanaa na hawa watu wote. Sisi tu hawa watu wote ambao watakuwa wanatengeneza maudhui ambayo yako kinyume na utaratibu na maadili ya Kitanzania, sisi tutakuwa nao, tutadili nao perpendicular. Lakini pia tunataka kujaribu kufanya mazungumzo na watu wa Meta, sio kujaribu, tunaanza tuone ni kwa namna gani kwenye zile terms and conditions zao wataweza kuongeza kipengele chetu cha mwongozo wa maadili. Tuna mwongozo ambao tumeuandaa kwamba mtu utakapo accept zile terms and condition kwamba niko tayari kutumia mtandao wa Facebook na Instagram kwa ajili ya kujipatia kipato, ukubali kwamba niko tayari pia kuzingatia maadili ya Mtanzania na sheria zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya kulinda utamaduni wetu na maisha yetu. Hapa si kwamba tunabinya ule uhuru wa mtu kujieleza au kufanya sanaa yake, lakini tunajaribu kuwafanya Watanzania wawe wabunifu, kwa sababu tumeona mataifa ambayo hawavunji maadili wanafanya sanaa zinazoelezea jamii zao na zinaenda na watu wanazipokea. Tunajua mataifa hayo. Kwa na sisi Tanzania tunaweza kufanya hivyo na tutafika.
KM Online TV.